Sasa swali ndo linakuja, ni nani anayekaa katika madhabahu hiyo? Ni nani anayekaa katika madhabahu hiyo ya moyo? Ni nani anayeitumia madhabahu hiyo ya moyo? Nani anayekaa kwenye madhabahu hiyo? Nani anayetumia madhabahu hiyo? Na ni nani mmiliki? Natakiwa nifahamu. Tunapoona kwamba dhambi inakaa ndani ya mtu aliyeokoka, ina maana kuna mmiliki. Na tunapoona kwamba dhambi haiko ndani ya mtu aliyeokoka, bado kuna mmiliki. Kwa hiyo ni nani ambaye anakaa katika madhabahu hiyo? Yule mmiliki wa madhabahu hiyo ndio huruhusu nini kifanyike kwenye madhabahu hiyo. Mmiliki wa madhabahu ndio anayeruhusu nini kifanyike kwenye madhabahu hiyo. Bila kauli ama matakwa yake hakuna kinachofanyika kwenye madhabahu hiyo. Sasa damu ya agano inabomoa madhabahu iliyojengwa ndani ya mtu na shetani. Na ikibomoa ndio inakuja inajenga sasa madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kazi za Mungu ziweze kufanyika ndani ya mtu huyu. Kazi ya Mungu iweze kufanyika ndani ya mtu huyu. Israeli, madhabahu ya Mungu, tuseme lile hekalu lilipobomolewa, ina maana madhabahu ilibomolewa. Na madhabahu ilipobomolewa, saa saba ni saa 5. Nishangaa nikasema saa 7 imefika saa ngapi? Na tuko kwenye kipindi cha kwanza. Madhabahu ilipobomolewa, tunaona Israeli walifanya nini? Waliiga, wakaishi kwa namna ya mataifa, yani kule Babeli. Kwa sababu mwenye madhabahu alikosa mahali pa kusimamia, kwa sababu waliibomoa madhabahu yake. Kwa hiyo wakaishi wakiwa chini ya madhabahu ambayo sasa ilikuwepo hai kule walikokuwepo. Ndio wakaiga, wakaishi kwa mfano wa watu wale wa huko Babeli kwa jinsi hiyo. Hata ilipofika wakati ndio wakatakiwa warudi waende wakaijenge tena madhabahu ya Mungu, ili arudishwe Mungu kwenye nafasi yake na wao waweze kuabudu katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa madhabahu ilikuwa imeshabomolewa, kwa hiyo hawakuwa na mahali pa kufanya ibada. Na ndio tunaona kanisa, madhabahu ya moyoni inapokuwa madhabahu ya Mungu haiko hai, ni madhabahu ya shetani inafanya kazi. Mtu huyu hawezi, yani hata ukamfanya nini, hata kama ataweweshuka na kujionyesha kwamba sasa mimi ni sasa jamani, kwa mafundisho haya mimi nimesimama, kinachomata ni madhabahu ya moyoni mwake, kwamba anapofika mahali pa kufanya maamuzi hayo lazima aruhusu madhabahu yake ya moyoni ijengwe upya, ili Mungu apate mahali pa kufanyia kazi ndani yake. Kama madhabahu haijajengwa kule ndani, kwa maana ile madhabahu ya shetani haijabomolewa na Mungu haijajengwa, mtu anabaki na msisimko. Ndio maana tuna watu ndani ya wokovu wanaishi kwa misisimko ya muda, ya wakati, ya vipindi. Ni kama vile watu wenye homa ya vipindi vipindi. Wakati fulani mwenyewe anajisikia kabisa yuko rohoni, wakati fulani hata haelewi yuko wapi. Ina maana sasa kuna hali fulani ambazo zinatenda kazi ndani yake, kwa sababu madhabahu ya Mungu haiko hai pale ndani. Sasa hiyo hali anayoisikia yeye ni ule ushindani unaotokea katika ulimwengu wa roho. Yeye anapokuwa anataka kufanya yale kwa ajili ya Mungu, lakini ndani kuna mkatalia, kwa sababu kilichoko ndani hakiruhusu. Kwa hiyo mtu huyu anabaki kwenye hewa fulani katika ulimwengu wa rohoni, anakosa nini afanye, hakuna mahali pa kukanyagia. Yaani miguu yake ya rohoni haina mahali pa kukanyagia. Magoti yake ya rohoni hayana mahali pa kupigiwa, maana madhabahu haipo. Lakini madhabahu ni muhimu Ya shetani ibomolewe, na madhabahu ya Mungu haiwezi kujengwa mahali ambapo madhabahu ya shetani iko hai. Ndio maana inakuwa lazima madhabahu ibomolewe ndiposa madhabahu ijengwe. Ndio maana tunaona wale taifa la Israeli walipofika wakati wanatakiwa kurudishwa kwao, waende wakajenge hekalu la Mungu, ilibidi kwanza watengenezwe, na walipewa, kila mmoja aligawanyiwa kazi yake, wakatengenezwa. Wakatengenezwa ili wafae kuhudumu, kuabudu, kujenga ile madhabahu ya Mungu na kukaa, kwamba wamrejee Mungu wao. Kwa hiyo tunaona kwamba wale waliokuwa wameoa kule ikabidi wawaache wale wanawake kule, maana wangewabeba wangekuwa sindano kwao za kuwadunga, wangeleta desturi za kwao. Ndio tunaona kwamba Sulemani madhabahu ya Mungu ilibomolewa ndani ya moyo wake alipowaoa wale wanawake watoto wa Farao, na wale watoto walikuwa ni wa madhabahu nyingine. Ile madhabahu yao ikawa hai na ikamzidi nguvu Sulemani. Sulemani akapotezwa na wale wanawake. Sasa sisi pia katika mioyo yetu, moyo wa mwanadamu ni madhabahu. Ndio madhabahu anayoitumia Mungu kwa mwanadamu. Ni madhabahu yake ya kuisimamia anapotaka kufanya kitu kwa mwanadamu. Sasa kama madhabahu ya shetani iko hai, Mungu hawezi kufanya. Na inaweza kuwa hai kwa vitu vingine kama hivi tunavyosema, inaweza kuwa hai, wewe unang'ang'ana usitende dhambi kama vile sasa heri, lakini kuna jina linamshikilia, linakaa kwenye ile madhabahu, linamiliki. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna maeneo, kuna vitu anataka kufanya lakini anakwama, hawezi kwenda zaidi ya hapo, na anajua shetani kabisa kwamba hapo mahali anafika hawezi kuvuka, kwa hiyo huyu bado ni wa kwangu. So natolea tu mfano. Karibu.
Lakini kujipunguza, lakini kujipunguza. Wakati wa ndoa yetu tumeshaoana, yeye alifanya kitu ambacho sikukipenda, alinichanja akaja kando yangu,
Nani mume wako?
na yeye akanichanja akaniachia kule nyuma mgongoni huku. Sikupenda, yani
Ulimuuliza kwa nini?
alisema tunafanya agano moja la ndoa na la damu pia. Sasa na nimemwongoza na nasema haya yote nisaidiwe, kwa maana kuna vitu vingi visingeenda vizuri kwa ndoa yangu.
Hao watu wana maagano. Wale watu, hiyo familia ina maagano mahali
Na sasa najitahidi
ambayo huyu ameingizwa huko.
sana, lakini naona kila mahali.
Usiogope, Bwana atakufungulia. Wewe usiogope. Usiogope. Usiogope, Bwana atafanya. Aliingia mahali pabaya. Wale walikuwa na maagano yao wale, na agano lao lilikuwa ni la damu. Ndio maana ilikuwa damu lazima iwe inamwagwa ili lile agano liweze kuwa hai.
Na ule mji umeteketea kabisa, magorofa manini, umeteketea na magorofa yakaanguka na manyumba. Watu wakienda kulala kule wanakufa, watu wakipanga kwenye zile nyumba wanakufa, mpaka nyumba mbili ghorofa limeanguka na nyumba nyingine ilikuwa nzuri imeanguka na nyingine imeanguka. Wameenda kununua kiwanja pembeni. Mke mwenzangu aliyeingilia ndoa ndiye ambaye anaishi kule nyumbani, ameenda kununua kiwanja pembeni, akajenga virumu viwili hapo pembeni. Ule mji uko vizuri,
Hakuna mtu anakaa hapo.
hakuna hata mmoja. Wamefia sana watu pale, hakuna hata
So umeona hiyo sasa? Ndio ile nilisema kwamba utakuta kuna, lakini ukiingia ndani kuna vitu. Unaona sasa hawa, huyu ameolewa na mume ambapo sasa agano halijafanywa na mume wake. Agano limefanywa huko juu ambalo limeendelea kuwashikilia wao na yeye linamshikilia. Wewe usijali mama, utafunguliwa. Utafunguliwa.
nafanya bidii, natoka
Unarudi nyuma.
nafanya bidii, nasema Mungu tufanye nini sasa?
Na wao ndo wamekufanya ukawa kama ulivyo. Lakini Bwana anakufungua, wala usiogope. Haleluya. Unajua kufunguliwa kwa mara ya kwanza ni kupokea ufahamu. Kisha pokea ufahamu ndio ufungulivu wako unaanzia hapo. Kwa hiyo tayari sasa una ufahamu, unapokea ufahamu ndio unaanza kufunguliwa. Ndio maana unaanza kuelewa kwamba ndio maana hiki kilifanyika, ndio maana kilifanyika.
Ndio maana kilifanyika. Kwa hiyo sasa ni zile ni kamba zinaanza kukatika. Wewe usiogope, Bwana atakutetea na Bwana anafanya kitu. Wewe usijali, tutaomba tu. Amen. So unaona kwamba madhabahu hiyo sasa, wale watu kuna madhabahu pale. Sasa huyu hawezi kushikamana pale kwa sababu madhabahu mbili hizo sasa. Na kule ni lakini sasa wewe ushavunja hilo agano la damu mliochanjiana na huyo mume wako.
Na sijui jinsi ya kuzungumza, napita pita tu, sina maandishi mafundisho.
Mwalimu Glory, nikukabidhi Elisiana kwa ajili ya ushauri. Nilikukabidhi nani? Bado uko naye. Nikukabidhi maziko. Ufanye yaani uchukue maelezo kila kitu. Alafu tuone namna gani ya kuweza kumsaidia. Maana najua kuna mambo mengi ya. Nataka ukitoka hapo sio unawaza. Ukitoka hapo unatoka ni jemedari wa kwenda kufanya kazi. Amina. Kwa hiyo usiogope. Uchukue maelezo kwa sababu muda unaweza kuwa mdogo. Kwa hiyo tuweze kuona tunamsaidiaje aweze kutoka hapo ili vianze kufunguliwa hivyo vifungo vya maagano. Kile ambacho kilishafanyika ujue kilifanyikaje, kile ambacho hakijafanyika unakijot down ili tuweze kuona namna gani ya kuanza kumtoa mahali hapo ambapo hilo ni agano la damu linaishi. Tena agano la damu ni baya kwa sababu linatembea kwenye ukoo, kwenye familia. Maana sasa uzao wake pia sasa uko affected. Maana pia hata katika kuombewa, katika kushughulikiwa, uzao lazima pia uguswe. Watoto wako ni wangapi?
Walikuwa wanne, mmoja akafariki mwaka jana.
Watatu. Wako wapi hao watatu sasa? Wao wako huko nyumbani? Hawaendi huko.
Mmoja yuko Ngorongoro, mwingine yuko Dodoma, mmoja yuko Ngorongoro, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko hapo Morogoro
Uko wapi? Dodoma. Morogoro, Dodoma,
na Ngorongoro.
Ngorongoro. Bwana atawatetea ili ujitenganishe na huo uzao. So sasa kule sasa wenye agano lao si hawako sasa, na watu wamekataa. Kwa hiyo kila anayekwenda pale wenyewe wanatafuta na sio kisasi, ina maana kwamba lile agano lazima lifanye kazi. Kwa hiyo ndio maana watu inabidi wafe, wanachukua damu zinanyonywa. Si niliwapaka ushuhuda wa kule Goba mimi. Sijui ni nyinyi, sijui ni ile darasa lingine. Ninyi wale ndio niliwapatia. Pale Goba, hii barabara kutoka Mbezi kwenda Mbezi kule, hii ya kukatia Goba hii. Kulikuwa kuna wazee walikuwa wamefuga majini kule zamani, ambao pale mahali palikuwa ni mashamba shamba ya wale wazee Waislamu na nini na nini. Watu walikuwa wamefunga majini. Alafu sasa ilipokuwa sasa imetangazwa ni mji, watu wameanza kukata kuuza viwanja, wakauza yale mashamba. Watu wamenunua, wameuza viwanja, watu wameanza kujenga jenga. Wakati bado, yani hata mimi nilikuwa ninunue kiwanja kule. Lakini wakati huo sikupapenda, kulikuwa hakuna hata njia ya kupita. Na wakati walikuwa wanakaa Moshi, ni zamani, ni mambo ya zamani, sio sasa. Sasa pale mahali ikawa walipojenga barabara sasa, barabara ilikuwa ishajengwa, ilikuwa imepigwa greda sasa ndio inapitika magari, ikawa ni shortcut, tunapita pale sana. Nyumba za kisasa na nini kama mnavyoona watu sasa, watu wa sura nyingine ndio wanaishi pale. Kila wiki kulikuwa lazima gari ichome mtu pale, chomeke kabisa. Yaani ile gari inachomeka mpaka inakuwa majivu. Kila wiki utakuta wiki hii ukipita utakuta iko hapa, ukipita wiki ijayo utakuta ni pale mbele. Yaani ile barabara tangu pale Mbezi unaanza kukata kona mpaka unafika Mbezi kule Masana mwisho pale katikati pale. Ilifanyika vile mara muda mrefu kabisa. Sasa sababu ni nini? Sababu ni hao majini wale wazee wamewaacha, na chakula chao sasa kilikuwa ni watu, so walikuwa ni maagano ya damu hayo, kilikuwa ni watu. Kwa hiyo ina maana yeyote pale akikutwa amekaa vibaya, sasa hao ni wale wa barabarani, lakini sasa kuna wale ambao ni wa ndani, wenyeji wa kukaa. Zilifuatilia sana zile roho, lakini maombi ndio yaliyofanyika pale mahali pakawa pamekuwa salama. Sasa hivi unapita hakuna hata gari moja unakutana nayo imesimama kwa sura. Yaani unapita unakuta majivu, unakuta gari kama vile unakuta tu kile kialama cha gari tu hivi basi, majivu yamejaa hapo. Na kile tukipita, yani ilikuwa inatokea, mimi naona unapita unakuta gari imechomeka jana yake usiku. Kwa hiyo bado iko fresh, kila kitu kiko fresh pale kilichochomeka.
Na mtu amechomeka huko ndani. So neema ya Mungu, hivi vitu vinafanya, haya ndio maagano tunayosema. Lakini sasa sisi ni nakuta watu walikuwa na madhabahu yao, na mahali popote palipo na madhabahu nimesema inategemea kazi zinazofanyika pale na anayesimamia madhabahu hii, kwa sababu anayesimamia madhabahu ndiyo anayeagiza, ndio anayetaka, ndio mwenye kubeba nini kifanyike katika madhabahu hii. Sasa kisipofanyika, yeyote anayekutwa pale ndio yeye atakuwa victim, ndio atakayehusika. Sasa ndio nasema kwamba hata kwenda kuingia kuoa, sijui kuolewa, kufanya nini, inabidi mtu kuchunguza vitu vingi, sio wakahama.
Wengine wakaenda wakama, wengine wakaenda Mwanza, wengine wakaenda sijui Tunduru huko. Kwa hiyo hakuna tena mtu pale, ila huyo mtu mwembamba pale amenunua hapo pembeni, kajenga vinyumba vyake vile.
Kwa maana yake ni kwamba hata agano hilo haliko na Bartholomeo, kuna ambaye amelishikilia. Wao walikuwa ni watekelezaji tu katika ule mkondo wa kiutendaji. Neema Mungu itoshe. Watu wanateketeza watu, ndio hiyo, ndio haya maagano watu wanaingia, alafu inakuja kuleta shida. Hizo ni madhabahu ambayo ile nyumba ama ile ukoo, kuna mtu alikuwa madhabahu ya shetani ambaye ndo alianzisha hiyo, na yeye sasa alivyokufa ndio sijui sasa aliachaje. Maana sasa jinsi alivyoacha inaonekana kwamba wengine walifanya kwa sababu aidha walikuwa kwenye mkondo ndio wakawa wanajikuta maanake unajua kama ninavyosema unakuwa na roho ya zinaa, I mean pepo la zinaa linakaa ndani yako. Lile pepo ndio linakutaka wewe ukafanye zinaa ambayo ndio chakula chake. Kwa hiyo unapofanya zinaa unamlisha yeye aliye ndani yako. Kwa hiyo unaweza kukuta hao ambao walikuwa wanafanya, ambaye labda mume wake, baba mkwe,
Walikuwa Waislamu wakawa Wakristo.
walikuwa Waislamu
Wakawa Wakristo wametoka.
na mambo mengi kwenye hiyo familia. Wewe ni ufunguliwe tu hapo na uzao wao, wengine waachie wenyewe. Ya, wewe ni ufunguliwe na uzao wako ili Bwana aweze kukutumia kwa kusudi lake. Au wengine waache tu, neema Mungu itatosha kwao pia. Yeah, so tunaona inapofika wakati Mungu anataka madhabahu yake iweze kujengwa, lazima ile madhabahu iliyokuwepo ibomolewe kwanza. Sasa ndio hiyo sasa ya huyu sasa. Kwa maana ile madhabahu ambayo ameingia au amekula amini, lile ni agano la damu, tena ni baya sana. Hilo agano hilo lazima livunjwe, ndipo sasa uweze kutumika na njia zako za utumishi ziweze kufunguka katika utendaji. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu upo, tutasimama pamoja na Bwana atafanya hiyo. Amina. Utaenda utatumika tu vizuri na